Mchezo wa first leg quarter final. Hii ni knockout stage. Ukicheza vibaya mwenzako anakupita shwa, anaiona nusu finali. Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Fadlu Davids na wachezaji wote ambao wamesafiri na benchi la ufundi, unawatazamaje kwa Al Masry?
Rekebisha kidogo Jafeti, unapomtaja Fadlu mpe basi na cheo chake Jafeti. Mbona mambo yanakuwa hivyo ndugu yangu?
Yani ameshapewa cheo
Anaitwa Master Fadlu Davids.
hicho ni cha kuteuliwa au cha kuchaguliwa?
Master, bingwa wa tactical. Wewe muite Master Fadlu Davids. Watu walitoa miaka 3, mwanaume miezi 6 tu. Watu wamezungumzia Simba kama big team. Sikiliza bwana Jafeti.
Naam.
Timu ambayo inaishi katika malengo Tanzania ni Simba peke yake.
Ndio
Simba ni timu ambayo inaishi katika malengo. Huwa inajipangia mpango mkakati na dhamira ya dhati. Ndio maana tulipoanza kupata tu mwekezaji akasema cha kwanza Simba iwe timu kubwa Afrika. Cha kwanza sio timu Simba ibebe kombe la Afrika. Cha kwanza Simba iwe timu kubwa Afrika.
Afrika.
Sasa hizi tupo namba 6 Afrika. Manake ni miongoni mwa timu 10 bora Afrika na yenyewe ipo. Lakini kitu cha pili, Simba ikawe club license. Hapa pengine ndo kuna changamoto kubwa ya timu kwenda kuwa club license, lakini Simba imesalia mambo machache, na tunaamini kwenye serikali hii yetu, serikali sikivu itatumalizia mchakato wetu na tunakwenda kuwa club license. Tumebakisha 10%. Katiba tunayo, wenzetu ndio kwanza wanatengeneza katiba. Lakini jambo la tatu, mpango na mkakati wa Simba ni kuhakiki hatui timu kubwa mpaka tuwe na hivyo vikombe vikubwa vya Afrika. Sasa hizi tulikuwa tukipambana na robo finali. Bahati nzuri sisi tunacheza robo finali sio ya washuka daraja. Tuelewane, kwa sababu wenzetu walicheza robo finali yao na timu moja inatoka South Africa. Kama sikosei ilikuwa inaitwa Marumo.
Marumo Gallants.
Marumo Gallants ilikuwa inashuka daraja South Africa. Kwa hiyo sisi hatuchezi na timu ambayo inashuka daraja. Sisi tuko katika timu ambazo kwanza ile kanuni imekataliwa kutoka klabu bingwa na kuja huku. Uelewe kwamba watu waliwekwa mpango imara na walikuja watu imara mwaka huu. Umeona? Tunataka kwenda kufanya vizuri katika sheria mpya ambayo inakataza mtu asitoke klabu bingwa aje, na lengo letu mashabiki zetu and the day Sheikh wafurahie jambo letu. Kwa hiyo tumekwenda Misri tukiwa na mpango kabisa, tukiamini kabisa kwamba tunakwenda kubeba bendera ya Simba Sports Club, tunakwenda kubeba bendera ya Tanzania, tunakwenda kubeba roho za Watanzania wakiitazama Simba katika mashindano ya kimataifa. Tuna mwanamume Elie Mpanzu Kibisawala, tuna mwanamume Jean Charles Ahoua, mimi na yani mwanamume yule kama ndege ile mipira yake, namna anapotaka mpira unakwenda. Tuna Kibu Denis Prosper, fundi wa mpira mbele. Nadhani mechi hii unayoiona anaweza asianze Ateba. Mechi hii anaweza akaanza Mukwala kwa sababu ya mipira mingi ya kutemwa, kwa sababu wametumwa wanamume wakifika karibu na penalty area ni kunya tu.
Dese Mukwala.
Jafet, Mungu atupe pumzi, uangalie ufundi na ujuzi utakaokwenda kufanywa na Simba Sports Club Jafet. Kwa hiyo sisi kwenda Misri ni kwenda kutetea logo ya Simba, ni kwenda kumtetea Samia Suluhu Hassan, kumpa heshima President of Tanzania. Umenielewa vizuri? Sisi tunakwenda kutoa heshima hata kwa Mboula, kwa sababu sisi tukifanya vizuri na Mboula anatajwa kwamba kule kuna timu inashindanaga na Simba inaitwaje, watu wanajua da Yanga Africans. Umenielewa vizuri? Kwamba Tanzania kumbe kuna timu inaitwa da Yanga Africans, si ndio hivyo wanaita?
Africans kaka.
Si ndio Africans?
Hiyo nzi achana nayo, ni Africans.
Kiingereza vizuri ndio bana.
Hiyo labda kama watu wa Tanga ndo wanaita hivyo sawa, lakini kwa ufasaha inaitwa Young Africans.
Jamaa atanifundisha hapana, ni mimi mwenyewe. Yanga da Yanga Africans. Mimi mwenyewe binafsi
Hiyo da we iache.
niachane nayo.
Ibaki kuita Young Africans. Ni Young Africans.
Sawa bana, Africans. Kwa hiyo Jafet, vyovyote vile itakavyokuwa, sisi Misri tumekwenda tuseme Misri tumekwenda kuleta heshima, na kuna siku nilikwambia sisi tunakwenda kuzuia Misri, hatuendi kufunguka. Huo ndio ukweli, hatuwezi kucheza mpira wa kulazimishana, lakini malengo ni kumaliza mechi Misri, Jafet. Malengo naam.
Seifu Mipapa, samahani kwa kukukatisha.
Ndio.
Ulikuwa ukiwatazama Constantine, unaona mechi inaweza ikawa ni rahisi kwenye uwanja wao kwa records ambazo walikuwa nazo, lakini kwa ukubwa au nafasi ya Simba Sports katika kundi.
Ndio.
Lakini bado meza iliweza kupinduka na Constantine wakachukua nafasi katika ardhi yao ya nyumbani. Hii kwa Al Masry, umeanza na neno kuwa amtafunguka, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Unauonea wapi ugumu ama uimara wa Al Masry, ukiachilia mbali wengi wanaikumbuka rekodi ya AS Vita walivyocheza na Al Masry?
Kwanza nikwambie Jafet, timu zote ambazo zinatoka ukanda huo wa Misri na hao wengine sio timu nyepesi, kwa sababu huwa zina uwekezaji mkubwa Jafet, isipokuwa tofauti yao na sisi, sisi tuna uwekezaji mdogo, lakini tunalo jicho la kuona wachezaji, yani players wakubwa. Wao wanaona players wakubwa kutoka katika matimu yetu, lakini wana uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na players wanne wakubwa kwelikweli, wakawa wanaleta tabu. Wao wakawa na players wa katikati, lakini timu nzima wanafanana quality, culture yao na vitu vingine. Umeelewa Jafet? Kwa mantiki hii ambayo unaisema, kwa maana ni sisi ni lazima tukaheshimu mechi, kwa sababu Al Masry kufika alipo amecheza mechi Jafet. Kufika alipo amecheza mechi na umeona bana, na amecheza mechi na timu ambazo zina viwango na vitu vingine, ingawaje si ni wakubwa kwao, wanatakiwa kukiri hilo kwamba si ni wakubwa kwao. Lakini Jafet, ilivyo mechi za kimataifa zinachezwa kwa mtindo huo, lazima ukiwa ugenini ujisalimishe, uwe nyuma ya mpira unasubiri adui atakapotaka yeye kuwa bora mara mbili yako, ndio unamuonyesha ubora ulionao. Naye pia unacheza kwa heshima, ukipata sare inatosha, kwa sababu kwa Benjamin Mkapa huwa hatuna huruma na hatukuachi salama, ni kawaida yetu, labda miujiza. Timu zilizotoka kwa Benjamin Mkapa ni timu za hovyo hovyo ambazo tulizidharau. Timu zote zilizokuja kwenye big match walitueleza mpira wameficha wapi, lakini pamoja na kuwa nyuma ya mpira, mpira wa leo ni wa mbinu, na mpira wa mbinu duniani huwa hauna toto soka, hauchezwi sana, hauamini sana kwenye kumiliki, unaamini katika umaliziaji. Ndio maana ulipomtaja Fadlu nikasema Fadlu ni master tactic, nazungumzia umaliziaji hapa. Ni mtu ana kiwango cha si cha kawaida, na utaiona Simba hatari yatoka miaka ya kina Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, kina Kope Mutshimba Mugalu, umenielewa? Ilikuwa kuvuka katika mstari wakati kukufata golini, tulikuwa tunakuwa hatari vibaya sana. Ndo mfano wa Simba ya leo. Tena alipoongezwa huyu Elie Mpanzu, moto wake umekuwa mkubwa. Jafeti, kuwa mshabiki wa Simba bwana, unenepe. Mimi nina shavu Jafeti.
Kisa Simba kaka,
Mimi nina shavu Jafeti, mimi nalilia sendi uwanjani sichezi mechi. Umesikia sisi tunasema tucheze mechi. Sisi tunacheza mechi, si hatutaki magando, tunacheza mechi. Tena mara hii tuambie wasio waoga. Mwamuzi tutampa Injinia Hersi Saidi, kibendera pembeni atashika Ally Kamwe, kibendera cha kule tutampa Ghalibu, na wanakufa tu.
wanakwambia hii mnavuka. Ni kweli mnavuka?
Hii ya kuelekea hatua ya nusu fainali.
Naam.
Tuoje nusu fainali.
Yaani kwenda fainali,
Tuoje nusu fainali kwenda fainali, tukwambie tuna mbinu gani.
kwamba hapa tayari mmeshamaliza.
Yaani Al Masry watatueleza walificha wapi, hataki tena masiara na watoto Jafeti.
Kaka, haya maneno huwa yanarudiwa pindi mambo yanapokuwa ndivyo sivyo,
Hakuna shida, tunamheshimisha Samia Suluhu Hassan. Wao warudi hata na wakumi. Tunamheshimisha Samia Suluhu Hassan.
kwamba ninyi ndio wawakilishi pekee mliobaki.
Chukua Jafeti hiyo nimekupa, chukua, usiyafanye kuwa mengi wakatafuta mengine. Wape nilichokupa.
Kama itakuwa hivyo kwa upande wa huko Misri ambapo klabu ya Simba Sports ipo hivi sasa, vipi ambavyo unatazamia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu zilikuwepo taarifa za awali kuwa uwanja hautotumika tena katika michuano hiyo kwa sababu ya kutokukidhi kwenye eneo lake la kuchezea, lakini hivi sasa taarifa zilizopo kwamba uwanja
Ndio. Si ni kuqualify. Baada ya kusikia uwanja huo umeruhusiwa Jafeti, kilichobaki ni kuqualify tu, ni kwenda mbele. Hilo ondoa pressure Jafeti. Na Jafeti, kwa nini nakukatisha hapo? Nataka uje unipe kipindi kingine nitambe Jafeti. Kwa nini nimalize leo wakati kwa Mkapa sijarudi Jafeti?
Okay.
Jafeti, mimi sitaki kwenda kwa Mkapa, chukua nilichokupa Jafeti, kwamba lengo ni kumaliza mechi tukiwa tuko Misri. Nitafutie kipaza chingine nitambe kwa Mkapa Jafeti.
Basi mi naomba hapa niweke nukta kwa sababu si mbali panapo majaliwa au kwa makadara yake jalia, tarehe 2 tunategemea kuona radha mseto ligi kuu pamoja na shirikisho barani Afrika, sivyo?
Naam.
Na kubwa hasa ni timu zote mbili watani wa jadi, huku akicheza ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara akipeperusha bendera ya ndani, lakini mnyama akipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa paite shirikisho barani Afrika. Nilikuwa na Seifu Mipapa, yeye leo akiwa amepata nasema ni iftari ya mapema zaidi, lakini kubwa hasa Maalim Seif, tumekuwa tuna familia kubwa sana ambayo inatufuatilia hivi sasa, na kabla sijakupa dakika moja ama mbili ya kumalizia, niwakumbushe tu familia, mnaweza mkatufuata katika mitandao ya kijamii huku Facebook, Instagram pamoja na YouTube tunapatikana kwa jina la Wispoti TV. Ukienda pia TikTok itakuwa vizuri zaidi, lakini usisahau kumfollow Seifu Mipapa ama Seifu Simba 2025, Seifu Simba 2025 utampata uzuri zaidi katika Instagram.
Kakangu ambaye yuko London pia na wadau wangu wa Tanzania wako wengi kweli kweli Jafeti, na Uganda, Kenya, humo mote tuna wadau. Nasema mimi niko pamoja nao na nawapenda kweli kweli, nashukuru support yao, wao ndo wananifanya naringa mjini. Lakini pia Jafeti, nisisahau Kasimaji. Kama una changamoto Jafeti, unaumwa, unasumbuliwa na mashetani na vitu vingine, hata hawa Yanga wanaosumbuliwa na hizi pressure walizonazo, Kasimaji anafiti sana hapo.
Naam, naam.
Lakini kuongeza nisisahau mama la mama.
Naam, naam.
Hapo nikisema mama la mama nimeeleweka eh? Mama Ji
Tajiri Mama G.
katika ubora wake pia nisimsahau. Mimi yangu ni hayo Jafet.
Bana, sisi kutokea mji mtukufu Tanga. Elewa tupo Tanga. Tanga ni kubwa kwa kweli. Kuna Handeni, kuna Muheza, kuna Lushoto. Wewe tu chagua. Sisi tupo Tanga. Kuna comment moja nimeiona, kuna mwana kama vile anajua mpaka mtaa unaoishi. Nikasema du, acha ninyamaze kaka.
Anawezekana akawa ndugu yangu huyo.
Asema sasa ile comment kwa mbele ilikuwa ina neno zito, nikasema la haula wala quwata.
Ah, bwana we acha kabisa bwana, unafanyaje shehe?
Bana, mimi nikushukuru sana kwa wasaa wako na kwa muda ambao tumepata kulumba na familia ya wanaotutazama kwa muda wote ambao wametutegea sikio. Niwashukuru pia kwa nafasi ambayo mmekuwa nayo. Si jambo dogo kutumia bando lako kutega sikio katika kusikiliza yale ambayo tunakuwa tunakuandalia. Seifu Mipapa, Seifu Simba kutokea mji mtukufu, mfuate katika mtandao wa kijamii Instagram, unapata kwa jina la Seifu Simba 2025. Unaweza ukarambaza naye na mkalumba mengi kupitia mitandao ya kijamii. Asalamu alaikum, endelea kufurahia siku kuu yako njema. Idi Mubarak.